Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa, napenda tukutane ili tuweze kuzungumzia yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo ameiposti Ostaz Juma mkongwe huyu wa mziki ni video ya Paula Kajala. Video hii bana inaonyesha nguo za ndani, nguo ya ndani ya Paula Kajala. Ostaz Juma yeye amekuja kama kumvua nguo Paula Kajala na kumpa ushauri Paula Kajala aache tabia hizo za kuvaa hivyo nguo. Moja ya video hiyo nimependa nikusogezee tu ni baada ya kunukuu maneno haya ambayo Ostaz Juma amekuja na kumpa ushauri huku akimvua nguo. Amekuja na kusema hivi Ostaz Juma kupitia ukurasa wake huu, ameposti hiyo video ambayo nitakusogezea hapo baadaye, lakini akaanza kwa kusema hivi: we Paula, hebu acha tabia za kijinga za kukaa uchi kama mama yako ambaye anakaa uchi wakati hapo alipo ni mtu mzima. Oh, hapo alipo ni mtu mzima tayari. Anatakiwa akufundishe wewe maadili mazuri. Wewe bado ni mtoto, usiishi maisha ya kuiga. Anatakiwa akufundishe wewe maadili mazuri. Wewe bado ni mtoto, usiishi maisha ya kuiga. Akaendelea kwa kusema hivi: alafu unatakiwa utambue kwamba baba yako ni mtu mwenye maadili. Alafu unatakiwa utambue kuwa baba yako ni mtu mwenye maadili na hana skendo za kijinga kama mnazozifanya nyinyi hapo. Oh, na hana skendo za kijinga kama mnazozifanya nyinyi hapo. Kisha tambua tena kama baba yako pia ni mtu wa mitandaoni. Kisha tambua tena kama baba yako pia ni mtu wa mitandaoni. Sasa anapokuona ukiwa uchi unafikiria anafurahia? Oh, sasa anapokuona ukiwa uchi unafikiri anafurahia? Pamoja na hayo yote bado uko na wadogo zako na dada zako. Hivi unaacha picha gani kwenye familia yako? Oh, akaendelea kwa kusema hivi: na kushauri acha tabia hii chafu kumwonyesha baba yako maumbile yako ya mwili. Na kushauri acha tabia hii kumwonyesha baba yako maumbile yako ya mwili. Huo ulikuwa ni ushauri wa Ostaz Juma akimshauri Paula Kajala. Paula Kajala ni kama mwanae kwa sababu yeye na Majani nadhani unaweza kalingana umri. Kwa hiyo Paula ni sahihi kabisa kumuita Ostaz Juma baba wa hiari. Lakini na wewe ninakusii kama ni kweli alichokizungumza Ostaz Juma kwa Paula Kajala, baada tu ya kutazama video hii uandike komenti yako hapo chini. Je, alichokizungumza Ostaz Juma kuhusu Paula kuvaa nguo kama hii hapo ambao nimekusogezea hiyo video ambayo tunaenda kuitazama sasa ni sahihi au ni ushauri mzuri? Kipi afanye ili amfurahishe babake? Tutazame video hii hapo, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamezungumzia nini issue hii hapa. Nafikiria umeitazama video hiyo kwa usahihi kabisa, Paula Kajala na video yake safi kabisa. Nadhani umeona mavazi aliyokuwa ameyavaa Paula. Je, unamshauri nini? Hebu dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Lakini wadau mbalimbali waliandika komenti zao kwenye ukurasa huu wa Ostaz Juma baada tu ya kuandika ujumbe huo wa kumshauri na kuposti video hii hapo. Wadau mbalimbali walizungumzia sakata hili, lakini na sisi tutaenda kupitia komenti hizo kama ifuatavyo. Huyu hapa alikuja akasema hivi: sasa na wewe mzee umeipata wapi hiyo? Oh, sasa na wewe mzee umeipata wapi hiyo maskini? Lakini huyu hapa, kumbe siku nyingine akili zinakuja. Ah, Ostaz Juma jamani, kumbe siku nyingine akili huwa zinakuja maskini. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: ni balozi huyo, lazima alitendee haki tangazo. Oh, atakuwa ni balozi wa chupi hizo eh? Atakuwa ni balozi wa hizo nguo za ndani, lazima alitendee haki tangazo. Ni kweli? Oh. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: we mzee, enzi zenu zishapita, huu ni wakati mwingine kabisa kabisa. Acha mtoto enjoy maisha yake. Kama baba yake anamtazama atakuwa amemtamani. Oh, baba yake akiwa anamtazama atakuwa amemtamani kweli jamani? Oh, maadili yafuatwe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: mzee umenena kweli kabisa hapo. Ni kweli Paula anajiachia sana, haogopi hata kama baba yake ni mzee wa mitandaoni. Bora hata sisi tunaotoka huku mikoani baba zetu hata simu kubwa hawana, hata tukifanya ujinga huu watatujua wa huku huku. Sasa hapo bora nini?
Ushauri wako hapo ni nini jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi huyu na mama yake ni moja, wewe hata ongee vipi hawezi kukusikiliza, kwani ameshakuwa mdangaji mkubwa. Tabia hii ni mpaka kufa. Oho, hehe. Huyu na mama yake lake ni limoja. Tabia hii ni mpaka kufa. Wadau kwa kweli. Nyie ni viboko, nyie ni hatari, nyie ni konki fire, na wakubali sana. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, hapo ndo kama umechochea moto jamani, ni bora hata usingemposti na kumpa ushauri. We mzee, unachokitafuta utakipata. Hivi unamjua vizuri Paula? Ho, mtoto huyu hana aibu. Lakini huyu mwingine alikuja akaandika komenti yake konki kabisa, akasema kwamba nakusikitikia we mzee, umetoka kwa Zuchu sasa umehamia kwa Paula. Mzee, wazee wenzako huko wako wanakula pensheni, we uko na dili na watoto wa watu. Mzee, hehe, wazee wenzako wako wanakula pensheni huko kijijini, Wewe unadili na watoto wa watu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Ostazi Juma, vipi tena jamani, mbona unadili na watoto wa watu? Wewe enzi zako ulizokuwa unatajwa kwenye kila nyimbo, watoto wako walikuwa wanakuchukuliaje? Na sasa hivi uko wapi? Kama maisha yamekushinda mjini, rudi kwenu Musoma ukavue samaki. Ehe, Ostazi sasa arudi kwao Musoma akavue samaki. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hizo ilikuwa ni baadhi tu ya komenti ambazo zimekomentiwa katika ukurasa huu wa Ostaz Juma, lakini nawe ninakusi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tano za nguvu zikuendee wewe unayotufuatilia sisi Safi Online. Tano za nguvu zikuendee wewe unaogonga like kwenye chaneli yetu safi kabisa Safi Online. Tano za nguvu wewe zikuendee wewe unaoandika komenti yako hapo chini. Tano za nguvu zikuendee wewe ambaye ni mwanafamilia mkubwa kabisa wa Safi Online. Asanteni kwa kutusapoti Safi Online. Saluti.